Neema na uzima kukaribisha katika ibada tena ya asubuhi, ambapo umechukua maamuzi kutoka nyumbani kwako ukaweza kuja kwa ajili ya kuja kumwabudu Mungu. Mungu amekusudia kuongea na nafsi yako. Kuna kitu Mungu amekiandaa kupitia ibada hii kwa ajili ya uponyaji wa roho yako. Kwa ninakuomba kadri Mungu aishivyo, ukawe na moyo wa utulivu, ukawe na moyo wa kupokea, ukawe na moyo wa kuponywa. Neno la Mungu lina nguvu. Biblia inasema ulituma neno lake na kuwaponya na tabu zao zote. Mungu anatumia neno. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Mungu akasema. Asubuhi ya leo Mungu anasema na roho yako. Haleluya. Asubuhi ya leo somo ambalo tunaenda kuliangalia pamoja linaitwa Imani Inayokua. Wote tuna watoto. Ukiona mtoto amezaliwa toka mdogo alafu aongezeki kimo, aongezeki uzito, tunasema amedumaa. Kuna watu wengi ambao ni Wakristo, imani zao zimedumaa. Ukimwangalia unaona kabisa hakuna imani. Imani ni nini? Uhakika wa mambo yatarajiwayo, bayana na kitu ambacho hakijaonekana bado. Lakini watu wengi wamekosa imani. Kwa wamebaki Wakristo ambao wanakuja kanisani, wanarudi nyumbani, wanaenda kanisani, lakini hamna kitu. Nilikwambia kati naanza mahubiri ya somo la imani, mbinguni hakuna pesa inayokubalika. Leo nikichukua hela ya Kenya nikaenda dukani hapo kununua mkate, jamaa atanifukuza kwa sababu sio hela ya nchi ile. Lakini imani ndiyo pesa pekee inaweza kusaidia katika ufalme wa mbinguni. Bila imani haiwezekani tukampendeza Mungu. Pasipo imani haiwezekani tukampendeza Mungu. Sasa tunaongea nini? Kukua kwa imani. Imani inakuwaje? Kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 20, Bwana Yesu alitutambulisha somo la imani, na maandiko yanasema Mathayo 17:20, ikiwa mna imani kama chembe ya haradali, imani tu ndogo kama punje ya haradali, mtauambia mlima huu ng'oka uende kule, na utaondoka. Sikiliza mstari wa mwisho, na wala hakitakuwapo kitu ambacho hakiwezekani kwenu. Narudia, na wala hakitakuwapo kitu ambacho hakiwezekani kwenu. Kwa sifa ya kwanza ya mtu ambaye ana imani, mambo yote yana. Ukishaona mtu amesema hiki hakiwezekani, ujue hana imani, huyo sio sehemu yako. Ukishaona mtu anakwambia ugonjwa ulimuua baba yangu, ulimuua mjomba wangu, kwa mimi haiwezekani, ujue hana imani. Na pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Dada yangu alienda hospitali, daktari akamwita akamwambia una tatizo kwenye kizazi. Akamwambia inabidi ufanye kipimo. Walipopima, majibu yalipotoka, wakamwambia ana kansa ya kizazi stage 4. Stage 4. Unajua kuna stage 1, stage 2 inaanza kupona. Stage 4 haiwezekani kupona kwa kibinadamu. Dada yangu ni mtu wa imani. Angekuwa mwingine angempigia kila mtu simu, nimeambiwa na kansa stage 4, ndio naenda kufa hivyo, watoto wangu watakaa na nani, mjomba wangu. Huyo mtu imani hakuna. Itakuwaje sasa? Gharama za matibabu ya kansa ni very expensive. Dada yangu naomba nimpongeze, yupo hai mpaka leo. Hiyo ilikuwa mwaka juzi. Akamwambia daktari, nakushukuru. Akachukua taarifa ya daktari, akumsimulia mtu yoyote, akaenda nyumbani. Daktari akamwambia vipi, umechanganyikiwa? Akamwambia hapana, sio na wasiwasi. Akachukua draw, akachukua ripoti ya daktari akaiweka, akaenda pembeni ya chumba chake. Baba, umesema kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona. Baba, umesema Yesu Kristo alichukua magonjwa yangu yote. Hivyo taarifa niliyopewa na daktari ninaikataa katika jina la Yesu. Ninaifuta katika mwili huu. Baba, mimi sina kansa. Ni ukweli madaktari wametumia vipimo, wamesema nina kansa. Lakini Baba, neno lako linasema kwa imani hakuna ambacho hakiwezekani. Hakumpigia mchungaji. Alisimama mwenyewe kwa imani, kwa taarifa ambayo alikuwa amepewa. Badala ya kuanza kupiga kelele, badala ya kuanza kusema ninakufa, badala ya kusema ndio mwisho wangu, akaamua kuingia chumbani. Ndugu alikuwa anamuuguza mara kwa mara, akimpigia simu anawaambia anaendelea vizuri. Wiki ya kwanza ikapita, wiki ya pili ikapita, wiki ya tatu ikapita. Baada ya miezi mitatu, ukimwangalia amekonda, nywele zinaondoka, lakini ukiongea mdomo wake unasema namjua Mungu atanisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea kuhusu imani. Imani ni uwezo wa kumwamini Mungu anachosema kinyume cha wanadamu wanaposema. Ndio maana imani. Ndio maana wiki iliyopita nilikwambia lazima uwe na kichaa cha imani. Kwa ukikutana na mtu ambaye ana imani unaweza kumuona kama kichaa. Baada ya miezi mitatu akaenda kupima tena kwa daktari yule yule, akamwambia hii kansa yako ilikosewa, ni stage 2. Akasema bado sipokei taarifa ya daktari, napokea taarifa ya Yesu. Kukati story short, leo dada yangu ana kansa. Kwa sababu gani? Alisimama kwa imani. Imani ni kusimama kinyume cha taarifa za wanadamu wanachokwambia na kuamini kwamba Mungu alichokisema ndio taarifa. Na tunaposema kukua kwa imani, kitabu cha Mathayo 17:21, Bwana Yesu anasema kwamba kwa sababu ya mbona umetoka tena 17 tulipokuwa pale pale. Anasema kwamba akawaambia kwa sababu ya upungufu wa imani. Kwa ukiwa na upungufu wa imani huwezi kufanya chochote katika maisha haya. Na ngoja nikwambie ukweli, hakuna paliyemwona Yesu. Tunasikia historia tu ya mwanaume mmoja Myahudi miaka 2000. Historia ya mtu miaka 2000 iliyopita. Tumemwamini. Kwa hatua ya kwanza ya imani ambayo Bwana Yesu anasema ni imani kama punje ya haradali. Ile Bwana Yesu nakupokea kwa kweli, nimejua, nimetubu dhambi, namwamini Yesu. Hiyo ni imani kama punje ya, lakini punje ya haradali haitegemei itaendelea kuwa ndogo. Tunategemea ile imani ambayo ni kama punje ya haradali itafanya nini? Itakuwa. Sasa iwe mti mkubwa. Ule mti wa haradali ambao ni mdogo, baadaye unaanza kutoka majani, baadaye unaanza kuwa mkubwa, baadaye unakuwa ni mti ambao ni mkubwa, baadaye unazaa na matunda mengine ya imani na lenyewe, baadaye unakuwa ni mti ambao ndege wanakaa kwa wingi. Ina maana imani haitaki kudumaa. Kiwango kidogo kabisa cha imani kwa Mkristo ni imani kama punje ya haradali. Lakini nategemea baada ya kutoka hapa ule uwezo wa kumwamini Yesu sasa ufike hatua ukawa na imani ambayo ni kubwa zaidi katika mambo makubwa. Kumwamini Mungu kwa mambo yasiyowezekana kabisa. Bwana Yesu anasema ukiwa na imani hakuna jambo ambalo halitawezekana kwako. Iwe ni magonjwa, iwe ni changamoto za kifedha, iwe ni familia, iwe ni ndoa, yote yanawezekana. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Na kuomba kama Mungu aishivyo. Maadamu umekuja kwenye kanisa leo, basi umeamini, ongeza kiwango chako cha imani katika mambo ambayo unayapitia. Anza kuwa na kiburi cha ujeuri, kutoangalia unayaona kwa macho, bali kuangalia Mungu anasema nini juu ya maisha yako. Kataa kutembea kwa macho, amua kutembea kwa imani. Kitabu chetu kikubwa ambacho kitatuongoza asubuhi ya leo ni kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 2. Maandiko yanasema, wala msifananishe na ulimwengu au namna ya ulimwengu, wala msiufuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu. Mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu. Naomba nirudie tena. Mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu.
Anasema mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kumpendeza na ya ukamilifu. Anataka hivi, sikiliza kwa makini. Toka unakuwa mdogo umefundishwa na wazazi kwamba kuna milango ya fahamu mingapi? Milango ya fahamu iko mingapi? Mitano. Ya kwanza ni nini? Kusikia, si ndio? La pili ni nini? Kuona. La tatu ni nini? Kunusa. Ya nne ni nini? Kugusa. Ya tano ni nini? Kuonja. Hiyo ndio milango mingapi? Mitano ya fahamu. Kwa hiyo unapotembea katika maisha, unaposikia harufu fulani unajua ni hatari. Unapotembea katika maisha, unaposikia habari fulani unajua maana yake nini. Umetengenezwa hivyo toka mdogo, lakini Biblia inakutaka leo ugeuzwe namna ulivyotengenezwa kichwani. Sasa hapa ndio watu wazima, sio watoto wadogo. Injili ya leo ni ya watu wazima ambao wanataka kukua. Mtoto mdogo anapenda maziwa yaliyopondwa pondwa, mtu mzima anakula mahindi. Sasa haya ni mahindi ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema inabidi ugeuzwe nia yako ili upate kujua mapenzi ya Mungu. Inabidi kuanzia sasa unachokiona, unachokisikia, unachokinusa, unachokionja kiendane na neno nataka. Mathalan, niende taratibu. Unaweza kuwa umefika hatua, umeamka leo asubuhi umekuja kanisani, lakini ukiangalia uchumi wako kwenye nyumba yako kumeishiwa hela kabisa. Ukienda kwenye sehemu yote umekopa mpaka umeshindwa kukopesha. Hata kwenye simu ukiambia nitumie hela, unasema tuma kwa jirani, kwa sababu umetumia zote za kutuma za kukopa. Kwa huna kitu. Kwa macho ya kawaida, sensi za kawaida, kwisha habari yako. Lakini nakuomba usio mnyonge, tembea kwa imani. Imani, geuzwa namna unavyofikiri kwamba sasa nimeishiwa. Angalia neno la Mungu linasemaje. Maandiko yanasema, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji sawa sawa na utajiri wake katika Kristo Yesu. Kwa yale ambayo macho yako na masikio yako yanaona, kataa. Imani ni kubadilishwa nia, kubadilishwa ndani yako na kuona vitu vipya. Ukiniambia wiki mbili zilizopita nilipotangaza nikasema tunaenda kupiga lipo hapa, tunaenda kupiga nilu, naomba nikwambie sikuwa hata na senti 5 kwenye akaunti. Lakini mimi nilikuwa naona lipo, nilikuwa naona nilu, na sasa hivi naona tiles zinakuja. Sasa kwa macho ukiniambia mchungaji una hela, kuna mtu mmoja jana tulikuwa tunaongea naye akasema, "Aisee mshikaji, wewe una pesa wewe?" Nikachukua simu nikamwambia akaunti yangu hii hapa ya kwanza ina shilingi ngapi? Ya pili hapa ina shilingi ngapi? Ya tatu hii hapa. Nikamwambia hizi hapa. Haya, niambie leo unasema iko wapi? Nikamwambia maisha ambayo naishi, whether nina pesa au sina pesa, namwangalia Mungu anasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi mfukoni kuna hela au hakuna hela, ninajua Mungu wangu atanipa mahitaji yangu kwa kadri ya utukufu na utajiri wake maadamu ninamtumikia. Lakini ukiishi maisha ya woga woga, ndio maana mtumishi wa Mungu Petro katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 7 anasema Mungu akutupa roho ya woga katika maisha ya Kikristo. Jambo ambalo linaua imani ni woga, ni hofu, ni mashaka. Itakuwaje? Kataa hiyo. Amua kujazwa na neno la Mungu. Amua kutembea neno la Mungu linasemaje. Haijalishi watu wanasema nini. Let you be crazy. Wacha uwe kichaa. Lakini kuwa kichaa katika nani? Bwana. Mungu atakupa maarifa. Mungu atafungua milango na utasema hili jambo hajafanya mwanadamu bali amefanya ni nani? Mungu. Ukiona mtu ananung'unika, mtu kila saa ni kelele kelele, mtu kila saa ni kuona anaonewa, naomba nikwambie huyo mtu ana nini? Imani. Pasipo imani haitakuja kutokea ukampendeza Mungu. Sasa ile imani ya kwanza ni ya muhimu, ya kumwamini Yesu Kristo, lakini imani ya pili ya kwanza kutembea katika ahadi za Mungu ndio nayoongea mimi. Ijumaa nilifundisha somo nikasema Abraham anaambiwa na Mungu utapata mtoto akiwa na miaka 75, miaka 78 hamna kitu, miaka 90 hamna kitu, mpaka miaka 99, miaka 25 baadaye ndio akapata mtoto.
Hiyo ndio imani. Nilikwambia Yusufu anaambiwa na Mungu atakuwa waziri mkuu akiwa na miaka 13. Miaka 15 hakuna waziri mkuu, miaka 20 hakuna waziri mkuu, miaka 30 ndio akapata waziri mkuu. Imani ni kung'ang'ania kusema kwamba Mungu umesema nitatii, nitafuata hili kwa maana umesema litatokea katika jina la Yesu. Imani ni kutoyumba kwa kile ambacho Mungu amekisema katika neno lake. Amesema nitakuponya, kwa hiyo haiwezekani nikaugua. Hata magonjwa yatakuja na nipigia hodi mlangoni, ninaangalia naambia unatafuta nini? Unaweza kusema siku moja natembea kabisa miguu inauma, nakwambia mimi siumwi. Kwa nini? Kwa sababu ninajua ndani yangu nina imani na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi yanayotokea nje, ninaangalia Mungu amesema nini katika maisha yangu. Sikiliza kwa makini. Kukua kwa imani maana yake badala ya kupata taarifa kutoka nje. Nisikize kwa makini, labda nitoe mfano utanielewa. Wale wanaendesha pikipiki, wale wanaendesha gari, Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaendesha baskeli, ukiwa umepanda baskeli, anayeongoza baskeli ni nani? Anayeongoza baskeli ni nani? Ni baskeli na kuongoza au wewe ndio unaiongoza baskeli? Kinachoambia baskeli pita kwenye bonde hili nani? Ni wewe au ni baskeli yenyewe? Ungekuwa unaisikiliza baskeli tayari inapotembea, nimeona kule kuna kabonde, kuna kakolongo. Unakasikiza baskeli, baskeli inakwambia asa usipite hapa. Tusipite, unageuka huku. Baskeli inakwambia tena usiende huku, geuka huku. Utaweza kuendesha baskeli? Maisha yako huku nje, Mungu amekupa fahamu zinakwambia kuna hii hatari, lakini inabidi wewe uwe na mtu wa ndani huku ndani yako kukae na neno la Mungu. Hivi katika jambo ambalo naliona leo, neno la Mungu linasemaje? Katika shida naliona leo, neno la Mungu linasemaje? Hivi Mungu amesemaje? Hii hali ambayo naiona katika maisha yangu hakuna mtoto. Hii hali ambayo naiona kwenye maisha yangu hakuna ajira. Hii hali ambayo naiona kwenye maisha yangu hakuna kazi. Hii hali ambayo naiona kwenye maisha yangu naona siolewi. Hii hali ambayo naiona kwenye maisha yangu ndoa imekuwa na matatizo makubwa. Hii hali ambayo naiona kwenye maisha yangu watoto wameparagika. Nafanyeje? Biblia inasema nini kuhusu tatizo ulionalo? Alafu usiangalie kinachoonekana kwa nje. Nilikuwa napita barabara fulani, gari yangu ilikuwa inakataa kupita, lakini mimi nikasema tunapita kwa sababu niliamua. Kwa natamani nawe uwe na kitu ndani yako ambacho kinaongoza maisha yako. Huku vionjo vya nje vinaweza kusema kitu fulani, lakini neno la Mungu linasemaje? Ndio iongoze maisha yako. Badilisha namna ya kufikiri, namna unavyowaza. Usipate taarifa kutoka nje, taarifa itoke ndani. Kubadilishwa nia yako, maanake toka mdogo umefundishwa namna ya kufikiri, lakini sasa hivi kwa sababu umeamini Yesu, unatakiwa ujue mapenzi ya Mungu katika kile unachokipitia ni nini, ili uweze kufanya yale ambayo Mungu amekusudia. Vinginevyo, naomba nikwambie, tutakuwa na ngoja nikwambie, somo la imani ni pana. Tuna watoto wengi wa imani. Mijitu ina ndevu, ina mvi, imeshiba, lakini ina imani sifuri. Haijalishi umekaa miaka mingapi, imani ni kitendo cha kuamua wewe kwamba nitapita kwa imani katika jambo hili. Lazima ukue kwenye imani, na Mungu atakuletea mitihani migumu ili kufanya uweze kukua katika imani. Pasipo mitihani huwezi kwenda juu. Kwa kuanzia leo, kama ulikuwa na jambo gumu haliwezekani, muamini Mungu wa asiyowezekana, kwa sababu kwa Mungu yote yana, hakuna jambo litakalokuwa gumu kwenu. Natamani ule mstari tuangalie tena kwa pamoja ili liingie ndani ya moyo wako, ili utakapokuwa unaomba liwe vizuri. 17:20 anasemaje? Anasema pale chini, anamalizia, anasema ukiwa mtu mwenye imani huko ndani zaidi ya ile chembe ya haradali na zaidi, naomba nikwambie hakuna jambo utakalolitaka likashindikana, yote yanawezekana. Anasema na wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Mtu ambaye ana imani sio mwenzako. Ukiniambia leo, juzi nimekuja na muila ni mmoja, tulikuwa na biashara moja naye hapa, akaniuliza, akanifuata watu wa Iran huko, ndugu zake na watoto wa Abraham, akaniambia hapa kuna kanisa. Sasa watu unawapata wapi? Yesu asifiwe. Nikamwambia ukiniuliza kwa nini umekuja kuja kuweka kanisa huku badala ya kuweka sehemu nyingine? Kwa nini kwenda huku kwenda huku? Naomba nikwambie hakuna jibu lingine isipokuwa kwa nini?
Imani. Imani inakufanya uwe kichaa. Imani inakufanya uweze kufanya mambo ambayo kwa akili za kibinadamu wakikuangalia wanakuona umechanganyikiwa. Pasipo hivyo haiwezekani kuweza kumpendeza Mungu. Kwa naomba kuanzia leo, kitu kikubwa unatakiwa kuwa nacho, usifanye mambo kutoka nje, usipate msukumo wa nje. Umetokea msiba, na unaanza kulia. Sijasema usilie, lakini rudi ndani yako kwanza. Faraja ya Bwana ndio nguvu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Unabadilisha unachokiona kwa macho, unakibadilisha kutokana na imani ndani yako kuwa kitu kingine. Unakuta kabisa watoto wamefukuzwa shule, hawana ada. Cha kwanza utatamani upige simu kwa fulani na fulani. Unaangalia neno la Mungu linasemaje? Anasema sitakupungukia wala sitakuacha kabisa. Lakini neno la Mungu linasemaje? Ujapopita katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe. Ujapopita katika moto, hajasema moto hautakuja, watoto watafukuzwa shule. Lakini ukimwamini Mungu atakuvusha katika hiyo hali. Hajasema utakuwa umeishiwa hela, anasema utaishiwa hela, lakini katika kuishiwa kwako hela mimi niko pamoja na wewe. Kwa kama Mungu yuko pamoja nawe katika shida yako, nini kitakushinda? Mungu ataiondoa shida yako. Kwa acha tabia ya kupaniki, acha tabia ya mdomo wako kutumia kwa ajili ya kuongea kitu ambacho sio cha imani. Amua kusimama kwa imani na Mungu atakusaidia. Tuangalie kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 3. Anasemaje? Anasema Waebrania 11 mstari ule wa 3. Anasema kwa imani tunaelewa kuwa, kwa imani tufahamu kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la. Kwa kinachoumba ni nini? Sikiza kwa makini, kinachoumba ni nini? Neno. Hilo bakuli lako hilo ambalo unatema kila kinachokuja moyoni mwako, lizuie sasa hivi, kwa sababu unaumba mengi. Anasema hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Mambo yote unayoona katika maisha haya, mambo yote unayoona katika uhai huu, naomba nikwambie, haujatokea katika uhai huu. Chochote unachokiona, ukiona kanisa limekuja, umekuja umekaa kwenye kiti, jua kuna mtu alichukua imani akasimamisha. Ukiangalia taa zinavyowaka, ukisikiliza historia, Edison alijaribu mara 4900 na kitu mpaka kuwasha taa. Hakuna kinachotokea. Waswahili wanasema ukiona vyaelea vimefanya nini? Vimeumbwa. Kwa kuna watu wanasimama kwa imani kuona matokeo unayoona leo. Hiyo nguo uliyovaa, kuna mtu alikuwa na imani kubadilisha pamba kuwa nguo. Kuna mtu alikuwa na imani kubadilisha kiwavi kinavyotoa choo chake kuwa nguo. Ndio maana napata nguo za hariri. Kwa mambo yote katika maisha haya hayajaanza na kitu kinachoonekana, yalianza na kitu kisichoonekana. Kwa naomba ubadilike, uweze kuona namna ambavyo Mungu anayaona maisha yako, na hivyo uweze kujua nini cha kusema wakati gani. Kuanzia leo ninakuomba, unapopata taarifa nje, hata unapoona jambo nje, ingia ndani ya roho yako, alafu jiulize, hivi angekuwa ni Bwana Yesu angeliangaliaje jambo hili? Maana yake kwamba uende kwenye maandiko ukajiulize maandiko yanasemaje kuhusu kile kitu. Hiyo ndio imani inayokuwa. Sasa nisikize kwa makini. Imani inayokuwa inajengwa na misingi mikubwa mitatu. Ya kwanza, maombi ya imani. Nimeamka usiku saa 10:30, saa 10:30, saa 10 kamili. Nikatoka, nikaenda kwenye magoti. Maombi ya imani. Nimeanza kuomba, nikakuta siombi. Naanza dakika moja, Baba katika jina la Yesu, usingizi huo. Yesu asifiwe. Baba kwa jina la Yesu, mara unashangaa umehama akili, umesafiri, haupo. Nikakumbuka, natakiwa kuomba kwa imani. Nikakaza buti. Baba katika jina la Yesu, ninaombea kwa ajili ya ibada leo. Ninaomba muujiza. Wewe ndio ukaguse watu kwa ajili ya uponyaji wa neno lako. Baba, umesema katika neno lako, wewe ndio utaleta mataifa kuja. Naomba kila anayekuja pokee uzima na uponyaji katika jina la Yesu.
Nguvu ya maombi, kwa sababu nina imani nimejenga, ikawa na moto. Bwana Yesu asifiwe. Nikakuta kuna tatizo moja kwenye ndoa yangu, nikapiga magoti tena. Baba, katika jina la Yesu. Unaanza kuomba, unashangaa mawazo yanatoka mengine. Ninaamuru roho yoyote ambayo imejiingiza kwenye ndoa, ambayo imejiingiza kwa namna, ninaifuta, ninaivunja, ninaibomoa katika magoti. Maombi ya nini? Imani. Tumefika hatua tumemaliza lipu. Nikiangalia kwenye akaunti huku naona hamna balance. Baba, nahitaji kuona Jumapili nikiendeleza na imani. Tunamaliza somo la imani Jumapili. Watu wako waweze kuwa na imani kwamba kwa sababu nimefundisha somo la imani na katika mwezi wa imani tumeweza kufanya mabadiliko kanisani, maisha yao pia yanaenda kubadilika katika jina la Yesu. Kwa hiyo nikamwambia Baba, nahitaji pesa. Nikapiga tena magoti, Baba naomba hela. Baba fungua mlango wa pesa. Baba nahitaji kuwalipa mafundi. Baba nahitaji hiki. Naomba mafundi wazuri. Maombi ya imani. Na ukitoka kwenye maombi ya imani, jua kitafanyika katika jina la Yesu. Sio kwa sababu unacho, ni kwa sababu unamwamini Mungu ambaye kwake hakuna kisichowezekana. Kwa maombi, hatua ya kwanza ya kuweza kukua kwa imani, lazima uwe na maombi ya imani. Umekosa ajira, umeenda interview zote duniani, unaingia kwenye maombi ya imani. Watu wamesema maneno mengi, usisikilize kelele za watu. Unajua kozi uliyosoma ni mbaya, ajira hazipo duniani, matatizo makubwa. Naomba nikwambie, mtu mwenye imani hakuna jambo haliwezekani kwake. Hebu fungua kitabu cha Zaburi ya kwanza sura ya mstari wa 4, nasemaje? Zaburi ya kwanza mstari. Naomba nikwambie, watu wengi wamekwama kwa sababu hawana maombi ya imani. Amezoea kwenda kuomba Baba yetu uliye mbinguni katika jina. Ni vizuri na lazima ufuate utaratibu huu, lakini naomba nikwambie, unaposema yale maneno yawe kwa imani, usije ukaomba pasipo imani. Zaburi 1 mstari wa 4, tafadhali naomba tunaambie kidogo. Zaburi 1 mstari wa 4 anasemaje? Zaburi 1 anasema, tuendelee mstari wa 5, tuendelee mstari wa 6. Inaishia wapi? Hebu tuende mstari wa 3, itakuwa nimesahau. Wa 3 nasemaje? 1, Zaburi 1 sio 2. 1 mstari wa 3. Sikiliza mstari anasemaje? Sikiliza. Ukiwa na imani, rabo sekuria darabashi. Ukiwa na imani utakuwa kama mti uliopandwa katikati ya nini? Maji. Unaenda kuomba leo, Baba, katika jina la Yesu naomba ajira. Naomba nikwambie, Abrahamu alipoomba na kupewa neema na neno la Mungu kwenda nchi ya Kanaani, akuona kwa macho kwamba anaondoka nyumbani kwao kwa Wagogo Dodoma, eti akakae mbali na nchi, haiwezekani. Lakini akaenda kwa imani, akaamini kwamba Mungu ni wewe unayeomba kwa imani, ni kama mti uliopandwa kando ya maji. Sikiza anachosema, anasema na utazaa matunda yake kwa majira yake. Mungu anaweza kuchelewa, vitu vikachelewa. Mungu anaweza kuchelewesha mambo yakawa yametulia kidogo, yametulia. Lakini naomba nikwambie, chochote unachokiomba kwa bidii kila siku, Baba naomba kwa ajili ya ndoa yangu, Baba naomba kwa ajili ya kazi yangu, Baba naomba, Baba naomba, Baba katika jina la Yesu. Umesema kwenye neno, unasoma Biblia, unatafuta mistari ya Biblia kwenye Zaburi ambayo inahusiana na kile unachokiomba. Baba katika jina la Yesu, kwa siku nyingi, kwa miaka mingi ukiendelea kumlilia Mungu, naomba nikwambie, anasema huyo mtu jani lake alinyauki, na mwisho anasema kila alitendalo litafanya nini? Sio kwa ghafla. Niliwafundisha Ijumaa nikasema Mungu sio roho mbinguni, leta gari, forget about it. Ni kitu kizuri kukisema, lakini naomba nikwambie, Mungu, ninaomba alo mbinguni, niko tayari kwenda na wewe. Naomba ajira, badala ya kukupa ajira Mungu anakupa biashara. Badala ya kukupa ajira Mungu anakupa kazi ya houseboy. Badala ya kukupa ajira Mungu anakupa kazi ya ulinzi, kwa sababu Mungu anaandaa njia yako, kwa sababu uliomba, baada ya muda fulani jambo lile uliloliomba litafanikiwa. Usiwe na macho ya kuona unavyoona kwa macho yako wewe. Jitahidi kukubali Mungu kukutengeneza kwa sababu unaomba, na nakuomba katika jina la Yesu, usiache kuombea jambo lako mpaka umeliona limetokea. Kuna watu wanakuwa wajinga, ametoka kuomba, Baba naamini utanipa, watoto wangu wataenda shule katika jina la Yesu, imeisha, watoto wamebaki nyumbani. Endelea kuomba maombi hayo mpaka itokee. Hiyo ndio maombi ya imani. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Jambo la pili, Nimekwambia la kwanza ni maombi ya imani. Lazima uende kwenye magoti, lazima uombe ukimaanisha, lazima upambane vita vya kiroho. Jambo la pili, lazima ukiri imani, lazima ukiri imani, lazima utamke kwa imani. Jitahidi, kama ulizoea kuongea ongea, kumung'unya mung'unya maneno, badilisha kuanzia leo. Kukua kiimani ni kunena kwa imani. Usithubutu kusema neno ambalo sio la imani, kwa sababu unaharibu big time. Unajua kuharibu big time, unaharibu vibaya. Yaani inawezekana usiku umemwomba Mungu kwa ajili ya ndoa au kitu fulani, alafu asubuhi unaongea kinyume cha kile ulichokiomba. Hiyo ni laana. Bora uwe na maneno machache, bora usiongee kuliko ukaongea kitu ambacho sio cha kiimani. Mambo yako yote jitahidi uongee kwa imani. Ukiulizwa jambo usijibu kwa sababu unatakiwa kujibu. Amua kukaa kimya wakati mwingine. Sio maswali yote unaulizwa unatakiwa kujibu. Kuna mambo unaulizwa unakaa kimya. Kuna mambo unaulizwa unachukua neno la Mungu linasemaje, unalitamka. Na unatakiwa kuwa makini. Watu wote walioishi kwa imani katika kitabu hiki walikuwa ni watu wasiokuwa na maneno yasiokuwa na maana. Ndio maana ukienda Zaburi pale mstari wa kwanza, nenda mstari wa kwanza, hatusemi tu mtu utafanikiwa. Anasema nini? Sikiliza mstari wa kwanza. Anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio wake. Anasema wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa. Ni mtu ambaye yuko makini, aongee vitu ambavyo havitakiwi. Ni mtu ambaye amedhamiria kumtegemea Mungu katika mambo. Kwa jambo la pili, jambo la kwanza nimekwambia maombi ya imani, ndivyo unaweza kukua kwa imani. Jambo la pili, tamka imani, kiri imani, sema mambo ambayo hayaonekani kwa macho. Amini Mungu kwamba ile gari ambayo ulitegemea utaiendesha, utaiendesha katika jina la Yesu. Pasipo imani utabaki hivyo ulivyo. Usiogope watu wanasema nini, watakushauri vinginevyo. Watasikia maneno mengi kwamba mtu mwenyewe kaputi kaputi, hata baskeli huna, unawezaje kununua gari? Wasikilize after tabasamu. Mungu wangu atanipa kile anachokihitaji kwa kadri ya utukufu wake katika Kristo Yesu. Imani ni uhakika wa mambo ambayo hayawezekani. Naomba nikwambie, ukisikia mchungaji yoyote ambaye alianzisha kanisa, naomba nikwambie kuwa mchungaji kunahitaji imani isiyokuwa ya kawaida. Sasa sio mchungaji peke yake. Ukiona mwanadamu yoyote amefanikiwa katika jambo fulani kubwa, ametembea kwa imani, sio mchezo. Watu ambao ni lonya lonya, watu ambao hawajielewielewi, wapo wapo tu, mbele nyuma hawajui. Naomba nikwambie, haiwezekani ukafanya mambo yote makubwa kwenye maisha yako. Unahitaji msingi mkubwa wa imani ili kwenda mbele. Utasikia taarifa, mtoto wako anakufa sasa na ugonjwa. Amua kukataa taarifa badala ya kupiga kiwewe, Mungu wangu wewe itakuwaje? Sema Mungu wangu atamponya katika jina la Yesu. Haleluya. Tembea kwa imani. Sijakwambia usiende hospitali, nenda kwa imani kwamba Mungu kupitia njia hii unaenda kuniponya pia. Usiogope. Kwa usije ukachukua labda umefundishwa kwamba sasa utakuwa unakaa unakufa hapo unajiangalia, utakuwa mjinga. Watu wangu wanapotea kwa kukosa. Ya, lolote unalolifanya lifanye kwa imani. Chakula unakula asubuhi, kula kwa imani. Unaonja msijui mwenzako amekupa maharage, sijui mahindi, sijui karanga, fanya kwa imani, iombee. Chochote unachokifanya kifanye kwa imani, ukijua neno la Mungu linasemaje katika kile ambacho unakisema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mambo ya mwisho, kitabu kikuu ambacho leo nimekifundisha ni kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 2. Anasema mfanye upya nia zenu. Natamani kutoka katika ibada hii usitoke ulipoingia, utoke ukiwa umefanya upya nia yako, uanze kuwaza na kutenda kwa imani. Omba kwa imani. Maneno yako unayoyasema uyaseme kwa imani, lakini pia chukua hatua kwa imani. Imani sio kwamba vitu vinashuka, ila katika kuenenda kule unakotaka kwenda, Mungu anakutana na wewe. Mambo ya mwisho ya kuzingatia, la kwanza, badilisha hisia zako. Usiongozwe na hisia, Ongozwa na Mungu anasemaje juu ya maisha yako. Acha hisia zije. Unaweza kuwa na mawazo mabaya, kataa mawazo mabaya, tengeneza mawazo mapya. La pili, ni muhimu sana ukajua ukweli, na kweli ni neno la Mungu. Tamka. Ndio maana tunakuja kanisani, yote yawezekana kwa imani. Maana yake ni nakiri kwamba yanawezekana. Kwa nini tunaimba nyimbo za asubuhi? Yesu ni wangu. Unakiri, unakiri. Kwa zile nyimbo sio kwamba tunaimba nyimbo za imani. Kijito cha maana yake moyo wako unaamua kupokea imani. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Maanake imani yako inajengwa, unatamka. Ndio kutamka kwa kuimba au kwa kusema. Sasa maisha yako yanapokuwa kanisani, hata unapokuwa unatembea, tembea katika kila jambo kwa imani. Na ukifanya hivyo, naomba nikwambie, haitapita miezi mitatu utafanya mambo makubwa sana kwenye maisha haya. Utafanya mambo ambayo kwa akili haiwezekani. Unapofika hatua unaambiwa, mfano anakuambia, mtu anakuambia unakwenda kwenye biashara, unakuta imekataa kuuzika, imekataa, hakuna mteja anayekuja. Badala ya kuanza kunungunika, badala ya kuanza kupiga kelele, fanya kwa imani. Anza kuomba kwa imani, ukimtegemea Mungu atafanya. Anza kutamka kwa imani. Biashara vipi? Iko vizuri, na tutakwenda tutauza, Mungu ataleta watu katika jina la Yesu. Lakini kama huna imani, vipi biashara? Huku kugumu, susu hakuwezekani huku. Watu wenyewe tunaona maskini maskini. Nani amekwambia maskini maskini? Wapo matajiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka nilikuwa siku moja dukani pale, nilikuwa nauza tofali, nikashangaa amekuja mtu ambaye nikiangalia nyumba yake na hela anazotoa pale, nikasema usije ukamdharau mtu kwa nje. Bwana Yesu asifiwe. Watu wana hela zao na wametulia zao, hawana kelele. Si unajua watu ambao wana hela wanakuwa hawana kelele. Bwana Yesu asifiwe. Natamani ubadilishe namna unavyosema, namna unavyokaa, namna unavyoongea na watu. Watu watakuuliza maswali ya mtego, lakini naomba ujifunze mtu wako wa ndani asijibu maswali ya mtego wao, ili imani yako isimame. Ulikuwa unaumwa tumbo, mchungaji akasema watu wenye tumbo limevimba, njoo nitakuombea. Unajisikiaje sasa hivi? Sisikii chochote. Kwa imani nasema nimepona, mimi siumwi tena. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi tumbo linafyatuka, linafutuka, linafanya nini, mimi nimepona. Usiongee mdomo wako ukaanza kuongea vitu ambavyo sio vya imani. Tengeneza mfumo wa kukiri mambo makubwa ya Mungu katika maisha yako, na ndipo utamwona Mungu akikutoa utukufu hata utukufu. Jambo la tatu kubwa, usichoke kuomba. Kuna msemo mmoja wa Kiingereza unaitwa push. Pray until something happen. Push. Nimesema maana yake nini? Hata kama hujui Kizungu, wewe sema tu kwa imani. Haleluya. Pray until, usiache kuomba. Ukishangalia mlima wa maombi ni asubuhi, mchana, jioni. Ndio maana kuna watu wanaambiwa hivi, unajua katika maisha yako kama Mkristo lazima uwe na ratiba ya maombi. Huo ni utapeli. Hiyo ni imani ya watoto. Imani ya watu wazima ni kwamba maisha yako yote ni maombi. Yaani ukitembea, umeenda kwenye biashara, wewe ni maombi. Baba, katika jina la Yesu. Umetoka mjini, wewe ni maisha yako yote ni maombi. Kila unachokifanya kuanzia kula chakula, kutembea, kupanda basi, ni mtu wa maombi, kwa sababu maombi ya mtu wa imani ni masaa 24, hana muda. Ila kuna maombi ya utulivu ambayo anaweza kuyafanya, ambayo ni jambo jema pia. Natamani kupitia ibada leo Mungu akupe neema ukaweze kutembea kwa imani. Tusimame. Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani. Yote yawezekana kwa imani.
Katika jina la Yesu, asubuhi ya leo, kwa imani ninabomoa kila ngome ya akili ambayo inanizuia nisitembee kwa imani katika jina la Yesu. Kila ujinga, kila kukosa imani ndani ya maisha yangu leo, out, toka kwa jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu naamuru asubuhi ya leo, roho ya mashaka, roho ya woga, sikutaki maishani mwangu, toka katika jina la Yesu. Shika kichwa chako, sema Baba, kuanzia leo naomba akili zangu zifuate moyo wangu, zifuate roho yangu. Kile ambacho umesema kwenye neno lako, ninaomba nibadilishwe namna ninavyofikiri, namna ninavyowaza, nikaliangalia neno lako na nikasimame na neno lako, ili nipate ushindi katika kila jambo ninalolifanya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, badilisha namna ninavyowaza, namna ninavyofikiri, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya woga out, out. Kuanzia leo mimi Sako ninakiri nitatembea kwa ujasiri, sitaogopa kitu, sitaogopa mtu, kwa maana Bwana ndiye ngome yangu, ndiye ngao yangu, sitatikisika katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, kila mlima wa kutokuwezekana katika maisha yangu leo naamuru, ewe mlima wa yasiyowezekana, toka katika maisha yangu. Omba, unajua mlima gani unakusumbua? Ongea na Mungu wako, mwambie Baba, naomba. Omba kwa ajili ya kitu kinachokusumbua, omba kwa kitu kinachokutesa, omba kwa kitu kinachokuletea shida. Mwambie Baba, naomba kupitia ibada hii kikatoweke. Rawazekerebosha koria daraba rimazekereboshe koria rekabakariadarabosa oriadaraboshe koria daraba.